Kuna kona wale tu watu umeweka your closest friends.
I know.
But let me tell you, unaitiwa kazi na tuko kwa marriage.
Na hiyo siku mlikuwa
Mm.
Na if you are watching this, nimekutafuta sana.
mmemwambia vizuri sana it's our day. Hello guys, my name is Ann and this is Talk Show with Ann, where you get to meet your favorites. We get to talk, we get to learn from them, and I'm sure you're going to enjoy. And still, you are going to know their lives, their love lives, and more. We are going to learn more from them. So please guys, support my work, support my content by subscribing. Hit that subscribe button, press the notification bell, right? And now, I'm introducing you to my very first guest on the Ann Talk Show. And I'm sure you'll all come to love her. You have come to love them. They're your favorites. I know you know them. So give it, drum rolls. Give it to the Narams. So hi.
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 Since the last time tupatane pale tukipanga line za matatu za kwenda Rongai.
Mm.
Yeah.
Huh?
Ilikuwa kitambo.
You know, I hear people say Rongai si Kenya, by the way, but that place is far.
Mm.
Si ndio?
Yeah.
Yeah, yes.
That place is far. So mmekuwaje?
Tuko poa. God has been so good.
Mko poa?
Eh.
Aha.
Yeah, tunaendelea vizuri.
I can see mapenzi tu tele tele.
Mbaya sana.
Ndio hiyo sasa.
And that's why nimewaita leo, because I want us to have a one-on-one conversation.
Mhm. Mhm.
Yeah.
Okay.
Guys will love to know a few things from you.
Yeah.
Mm.
Si ndio?
Yeah.
Ama vipi?
Ndio hiyo.
Kabisa.
We have to chat tujue hii mapenzi tunaona inaenda far ama inarudi nyuma.
Mm. Eh.
Eh?
Yeah.
So, who do I talk to first? Naram ama Lucy?
Men first.
Men first.
Yeah.
But they say ladies first.
Nikasema ladies before.
Ama Naram, unakubali hiyo? Men first ama ladies first?
Yeah. Men first, man.
Men first.
Yeah.
So, I'm sure my viewers would really love to hear your love story. Where did you people meet?
Mm.
Where did you first meet?
Mm.
Yeah.
We met ilikuwa ni kitambo.
Mm.
You know, we have been together for 7 years.
Yeah.
7 years.
Mm.
Yeah, right now. Yeah, we met kitambo sana. It was in Githurai 44.
You're right, 44.
Hapa Githurai.
Yeah.
Yeah.
Hey, wow.
Yeah.
So you met in Githurai, mlikuwa mnafanya nini Githurai?
At that time I had a cyber. I had a cyber cafe. And she was that lady mwenye, in fact, by the way, ilikuwa usiku. It was at night when we met.
Mm.
At night.
Yeah.
Yeah, at night nilikuwa I had just closed my cyber cafe. So I was heading home. It was around saa 4, saa 5 ya usiku.
Mm.
Eh.
In fact, saa 5 ya
Sana sa?
Hapana.
usiku.
Eh.
Yeah.
Mm.
Her sister alikuwa anapika chipo.
Mhm.
So alikuwa hiyo place yao ya chipo. So mi nikipita nasikia mtu ananiambia tsk, tsk.
Yeah.
Eh? Nani alisema ksks?
Eh.
Ngoja, hapo sijashika vizuri. Ulisikia mtu akisema ks.
Eh.
Mm.
So nani huyu alikuwa anasema ks?
This
This one, Lucy.
Yeah.
person you see here.
Hey, ngoja, let me cut you short.
Mm-hmm.
Niulize Lucy kitu.
Mm.
So Lucy, why did you call Naram ks?
Mm.
Ama you are the
So I was there. No, I was there seated. Tulikuwa na kuzo yangu and I was a bit tipsy.
You are a bit tipsy.
Nilikuwa kwa kadem karaharaha hivi.
Oh.
So I saw this handsome guy passing when kuzo yangu akanidare like, "Wait, check yule guy."
Wow.
So nikamwambia, "Ah, wacha uone nimchokoze." So I was like, akasimama.
Then Naram, now you turned after kusikia ks.
Yeah.
Eh.
Utakosa kusimama. But then at that time nilikuwa kaholi Joe, nilikuwa kale kama mtu akazi kuza hata msichana.
Eh? Yeah. What?
Mhm.
At that time, hiyo time nilikuwa kama mtu ka church mbaya.
Eh. So ulikuwa umetoka kesha, in short.
No, mi nilikuwa nimeclose cyber. So unajua Githurai, by the way, it's a 24-hour economy.
Oh, yeah. Yeah.
Mm.
In Githurai mpaka saa 5 ya usiku, even saa 7, people are just there. So unajua Uncle Sam hapo?
Yeah.
Mm.
Hapo. So people are just there, wana hang around. And then my college was doing good. My cyber cafe ilikuwa mpaka na kole. So I had students mpaka usiku. And
Mm.
Oh.
then the job ilikuwa inafanya poa sana. So my closing time was around saa 4, saa 5.
Mm.
Sometimes saa 6 ya usiku. Because my house was just around the corner, si place far sana.
Mm.
Oh.
So I was heading home. And then mimi nacheki hapa dem tu hivi ananiambia tss. Na kuna kagiza fulani hivi, but namuona poa, eh?
By the way, unaweza shangaa.
Cause dem supu nini, unaelewa?
Eh, huwezi kosa kumuona.
But imagine that time mwenye tulikutana na yeye, aliniitisha namba. Mimi nikamwambia we nipee namba.
Mm.
I think ulishangaa kwa nini dem ananiitisha namba.
Kwanza I freaked out kiasi, like
Guy.
Yes, I know.
sijazoea hii maneno, sijazoea. Then mimi nikamseka kapasta fulani hivi, unaelewa?
Ehe. Ehe.
So I was like, huyu dem ni nini mbaya?
Ni nini?
But at the same time I'm still attracted kiasi, like
Eh?
Uh-huh.
naweza taka kujua huyu dem zaidi. And then by the way, I was not alone.
Eh. Mhm.
Nilikuwa na boy fulani. So alikuwa ananisindikiza.
Mm.
Mimi nilikuwa nimemwandika job, the guy.
Mm. Mhm.
So alikuwa ananishindi home.
Aha.
So tukaulizana, mwacheki hiyo dem, hiyo dem ni mrembo nini? You know those men talk.
I know those men talk.
Eh,
Eh. Mm.
So ni nani nilikupea namba ama ni wewe ulinipatia, if I can remember?
ulinipea na nikakusave but sikuwahi call.
Uh-huh. Huko I call.
Yeah.
Uh-huh.
So ulipewa namba.
Imagine. Eh, alinipea namba nikasave.
Yeah.
So what was going in your mind wakati ulikuwa unamuitisha namba? Ulikuwa umesema utacall ama utacall?
Si ni ile tu uchokozi. Ni ile uchokozi tu ya mademu. So hata sikuwa sure ati atanipea.
So wewe hukupea Naram, you didn't give Naram your number?
Mm-mm. No, no, I'm the one who took the number.
Mm. So after how long did you decide now it's about time I need to call this guy?
Mm. So the following day sasa obvious mtu amechangamka, obvious unaanza kukumbuka vitu za ulifanya jana.
Mm. Mm-hmm.
So I called.
Mm-hmm.
And then msee napigia is like hata hana shughuli, unasikia tu vile mtu anaongea.
Oh, eh.
Namwambia sasa ni yule dem mwenye nilikuomba namba jana. Na akanikumbuka.
Eh.
So akaniambia sasa niko busy, tutaongea baadaye, nitakupigia.
What? Uh-huh.
Wow.
Never called.
Hata apigi.
Hivyo kabisa.
Sasa ndo nimekumbuka story vizuri.
Umekumbuka?
Kumbuka sasa.
But ndio maana umeona nimenyamaza nikitry kukumbuka.
Eh.
So you never called again.
Hakuwahi ni call. Na every time nikipiga, niko busy nitakupigia.
Then What?
I used to just kumweka pending mbaya.
Oh.
So wewe ukimweka pending ulikuwa na feelings ama ulikuwa unaona?
No, nilikuwa naona ni msichana mpoa naweza penda kugroove naye, but at the same time aliniomba namba. Una get hiyo point?
So unashangaa.
Ni dem alini approach.
Ah?
And then mimi nikamseka church kiasi, mambo ya kwa nyanya staki.
Mm-hmm.
Unaelewa hiyo kitu?
Ehe. And I'm sure ukiona namba yake ikikucall ulikuwa una feel, "Ah, udem tena ama?"
Yeah. I was like, huyu dem anataka nini? Like, but of course I know. Of course mimi ni mwanadamu, najua anataka nini.
Ah, eh. Unajua?
Eh.
But sasa huyu anataka nini? Unaelewa? Ni yule in fact I used to tell huyo jamaa mwenye nilikuwa nimemwandika job, check yule dem anampigia tena.
Eh, eh.
Una get? And then I sipiki, simpigii, si.
What?
Hakuwahi nipigia, imagine.
So until at what point ndio sasa ukapiga, ama when did you meet? Until at what time mkameet? Ama ulidecide aje?
In fact, after hakuwa akipick, nika decide cause ilikuwa kole.
Mm? Mm. Mm-hmm.
Nikaenda nikamuuliza packages ni how much za
Huyu alinitrace.
What?
She traced me, akajua place nafanya job.
Ehe.
And then it was a college, akaanza akakuja hapo, nikamwona nje. Alinipigia akaniambia, I remember akiwa nje, alinipigia simu. Niaje, uko free side? Nikamwambia hapana.
Mm.
Sawa, nakuja ku register. Kumbe alikuwa ashajua penye niko.
What?
Kumbe ananichungulia mimi sijui.
Ehe.
Nakuja ku register packages. Ni pesa ngapi? Mimi nilisikia do. Wala nilimpea mpaka direction.
I know.
Kuja kupita hivi na hivi, kumbe ako hapo nje, hata mtu unaambia kukata hivi simu mlango.
Ehe. Ehe.
Puf. Mtu ameingia, I thought alikuwa place mbali sana.
Ukashindwa kwani alikuwa tu hapa. Ehe.
So that is how I met her.
So now after she enrolled in your college, mkaanza kuongea.
Akaenroll kwanza nikamcharge.
Eh, akachukua do yangu.
Mm.
Nikachukua do kwanza. But sasa hiyo class haikusomwa.
Na haikuwa class.
So class haikusomwa, class iliisha ama what happened?
Nilianza the first day tulifanya class vizuri.
Eh, yeah.
Mm-hmm.
But sijui ilifika just some few minutes nikaanza kuona ameshikashika.
Mm. Mm.
The second day hakuna class ilifanywa. Aliingia tu hivi. Sasa unajua mimi pia at least nimeinteract na yeye, so nimemuelewa, like nimemjua, oh, si dem mbaya vile nilikuwa nafikiria.
Eh. Na two feelings tumeanza. Ehe. Then your story just love ikaanza.
Love love ikaanza.
Ikaanzia hapo.
So from there mka decide sasa ni kudate, you're
Mhm.
Yeah, we decided to date, lakini it was not a serious date.
courting ama?
Mm.
Ile just nikimaliza, tunasikia natoka saa 4 hivi,
Mm.
Mm.
tunapitia hapo Dragons, kunakuwa na Dragons club fulani hapo hivyo.
Mhm. Mm.
Mm.
Tunaenda hapo tunakula nyama choma, and then mimi sinywagi.
Mhm.
Unaget?
Mm.
Kabisa.
Ai, hapana. So tunaingia hapo hivyo, lakini huyu nani?
Mm. Mm.
Gucci.
Ah, alikuwa anaitisha.
Hey, niko na picha naweza kutumia.
Like seriously? Alikuwa anaitisha
Ilikuwa inaitwa nini? Kale ka red hizi tu wine. Ilikuwa inaitwa nini?
Eh, Kingfisher.
Kingfisher.
what?
Hey, si unaona tumesemania.
Tena Kingfisher.
Huyu alikuwa Kingfisher.
And then
Alikuwa Kingfisher lover.
Mm.
Na sasa let me ask you.
Mm. Mm.
Ye alikuwa anaitisha Kingfisher, unaitisha soda maybe.
Eh, soda.
So what was running in your mind? Udem anakunywa.
Unajua, ngoja nikwambie, si just because mdemu anakunywa ni mbaya.
Huh? Mm. Mm. Mm-hmm.
Inaweza kuwa ni there's a reason behind it. Because mi nilikuja kumuunderstand ilikuwa influence.
Mm. Oh.
Yeah, ya marafiki zake, unaelewa that influence.
Mm. Mm. Mm.
Yeah.
And then every time nampata akiwa peke yake, so obvious, unaona huyu si ati ni mbaya.
Mm.
You will know a person even from the word. Mi nakuwaga very sensitive sana.
Mm-hmm.
Like I'm a person who is very choosy.
Mm-hmm.
Mm.
Hata tukikutana nawe the very first day hivi, naweza kwambia kama tunaenda mahali ama tuendi, kama tunaweza kuwa mabeshte ama tuwezi kuwa mabeshte.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Mm.
Roho yangu inakuwa very choosy, very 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 much.
Mm-hmm.
So mi nilikuwa na hiyo feeling like, hey, huyu ni msichana tunaweza group. And then company yake ilikuwa poa, the company was so good.
Mm.
Mm.
Mlikuwa mna vibe.
I actually, mi ndo nilikuwa nashinda nikimwambia niko almost kufunga, uko wapi tuingie?
So ikakuwa vice versa sasa.
So ikakuwa vice versa. So tunaenda tunaenda tunaenda, karibu aniingize hiyo process ya kukunywa.
Mm. Wa?
Niligonga siku moja Kingfisher, nilitapika.
Eh? Tell us the experience. Uligonga siku moja then ukaanza kuona uko ndani yako.
That hata sikumaliza kutoka kwa hiyo desk place nilikuwa nimekaa.
Eh.
Eh.
Nilipuke.
Mhm.
That day ndo nilisema, mi nakunywa yenyewe tusikizani kabisa.
Kizani.
Mm.
And did you at any point talk about sasa hiyo kukunywa yake?
Yeah,
Did you talk about it?
Mm.
we did, but you see, when you want someone to change, you don't change that person from your own perspective, like nataka kuchange sai sai.
Mm. Mhm. Yeah.
Yeah.
In fact nilikuwa naenda namnunulia, alafu na try kumwonyesha wenyewe kitu ni mbaya,
Mm. Ni mbaya.
Mm.
ni mbaya.
Mm.
Ikafika mpaka point akawacha na akawacha bila mi kumwambia like nataka uache.
Mm.
Like nilikuwa namwambia ndio nataka uache, but not directly,
Mm.
Yeah.
Mm.
because if you go to someone directly, especially a person that you feel like you love,
Mm.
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 ita cause some jitters.
Yeah.
Mm.
So it was not directly like that.
Mm.
So it was like, hey, by the way, pombe ilikuwa ipo, unajua, like na try kumwonyesha the bad things about hii kitu.
Mm.
Mm.
Ikafika place yeye mwenyewe akaacha, akaacha.
Akaacha sasa ile.
Yeah.
And she has never, in fact, the very first time we met with her father, do you know the very first thing her father aliniambia?
Mm. Mhm.
Mi nataka ukae na huyu msichana. Nikamuuliza kwa nini?
Mhm.
Kwa sababu ever since mupatane nimeona amechange.
Mm. Sure. So, and that's every
Mm.
Aliniambia, yeah, aliniambia nimeona umechange,
father's wish. Hmm?
Mm.
because even the clothes alikuwa anavaa, like alianza kuvaa long dresses nini from the very first time.
Eh.
Najua mimi nilifanya hivi, mi si mtu napenda matrouser manini sana, si mbaya kuvaa, but in
Eh. Mm.
Mm.
my own like mi siona ikiwa mi I love dresses, long dresses nini, like naona ikiwa supu sana.
Mm. Yeah.
Nilimpeleka kunaitwa aje Eastleigh,
Eastleigh.
Mm.
nikaenda nikamfanyia shopping, na sasa hatujaoana,
Eh.
Mm.
nikamfanyia shopping ya long dresses. Sasa hiyo nataka tu ingie kwa kichwa yake, lakini simwambii napendaga hizi.
Mhm. Eh.
Kwanza alikuwa amevaa trouser tukienda,
Mhm.
Eh.
but the moment alivaa hizo dresses, yeye mwenyewe akaanza kuona, he, kumbe zinakaa supu hivi.
Mm. Kumbe zinakaa supu.
Hata siko nikimwambia, hakuwa akivaa trousers.
Mm. So Lucy, you took that positively. Your change ya kutransit from rongi to
Mm.
Yeah.
Yeah, from dresses, yeah.
dresses, uli take positively.
Positive, yeah.
Uh-huh. Now, the proposal. The proposal. Huh? Because now you've dated, mmejuana, mmeenda out, mmeenda dinner dates, coffee dates.
Mm. Mm-hmm.
So now the proposal.
Mm.
It took us is it 2 or 3 years? Ilikuwa 2 years.
2 years, yeah.
Yeah, it took us 2 years.
15.
Mm-hmm.
Sasa tumejuana for 2 years, we have been dating for 2 years.
Mm.
Mm-hmm.
It happened.
Mm-hmm.
It happened. Ile yenye unajikutaga, huyu dem mimi nataka sasa kuwe wife on a serious note.
Mi nataka kusikia your story. It happened. Later your story, Adam. Eh? Lucy, I want to hear that part of the proposal.
Eh?
Huh?
So after tumedate, tumekaa pamoja.
Mm-hmm.
In fact, tulimove in mpaka pamoja for those 2 years.
Mm-hmm. Uh-huh.
So it reached a point akadecide sasa nataka to get like official, we get married.
Mm-hmm. Mm.
Tusikae kama boyfriend and girlfriend anymore.
And that was because of for a reason. There's a reason why tulikuwa tumekaa, nikaona like tumekaa for 2 years, sitaki kukua in a like a serious marriage nini.
Mm.
Why?
Mm-hmm.
'Cause I had a past life ya mapenzi which did not go well.
Yeah.
Mm-hmm.
So you doubted whether this one.
Yeah, in fact nilikuwa naonaga huyu tu atafanya tu kama huyo una get, huyu
Mm. Mm?
Mm.
Mm.
atafanya tu kama huyo mwingine.
I know.
Mm.
Mm.
So that is the reason why it took us 2 years.
Mm.
Mm.
What?
Otherwise ningekuwa nilimuoa kitambo sana.
Mm.
But the moment I came to realize that my past should not influence my future,
Mm-hmm.
Mm.
that is the time nilimwambia sasa unajua ni aje, I want us to make this thing official.
Mm. You decided now to move to the next step.
Yeah.
Like, did you propose officially or you just said it kwa?
Yeah, I did.
Did you put a ring on it?
I did. I did, but in the house,
Ilikuwa surprise?
In the house.
you know,
And I know.
Hiyo time hakukuwa na hizo.
at that time, yeah, ilikuwa tu kwa nyumba nikakuja hapo. Nikamwambia yenyewe sasa nikampatia ring, nikamwambia, so I want us to make this thing official.
Official.
Na nataka tuende tuoane.
Mm-hmm.
So we did it, tukaenda kwa AG. We got married.
Oh, mlienda mpaka kwa IG.
Yeah.
Yeah.
Ehe.
We married through Sheria House.
Mm-hmm. Uh-huh.
And the funniest thing, nitakuja kupea story ya marriage yetu.
Yeah.
It was funny, but at the same time nashukuru Mungu sana.
Mm-hmm.
Yeah.
Mm. Because what happened? Unajua mimi nataka kusikia hiyo ka point. Eh?
Wacha niende direct kwa the point.